Hiyo wewe mzazi ni mas'uli. Sasa uwanja wa masulia ni mpana sana kama nilivyotangulia kueleza, lakini miongoni mwa mambo muhimu ambayo mzazi au mlezi mume anatakiwa autazame mlango huo ni mlango wa dini, dini ya watu wake. Leo unaweza kukaa ukasema mimi nina watoto 7, nina watoto 6, watoto 10, Masha Allah, wote nimewasomesha vizuri, wamemaliza vyuo, wana degree, wana hiki, nimewafundisha kazi, nimewafundisha biashara, wameshaoa, kila mmoja na maisha yake, sasa nimemaliza jukumu langu. Tayib, pengine katika jukumu la kilimwengu utakuwa wewe umemaliza, umewasomesha, umewalipia school fees vizuri, umewalipia ada, wamesoma, wamemaliza, wamepata kazi. Lakini kuna janib akhar, upande mwingine. Tunazungumza sisi ndio sisi tunawaambiana, na sisi ndio wenye watoto, wenye familia, tumebeba masuhulia, na wengine tuko mbioni kwenye kuyaingia masuhulia haya. Je, kwenye upande wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala twaweza kujisifu, twaweza kushukuru kwamba alhamdulillah, watoto wangu nimewalea vizuri, nimewafundisha maadili ya dini, wao katika misingi sahihi ya dini, wako kwenye tauhid, wanaijua tauhidi vizuri, wanajua sunna vizuri. Watoto wangu alhamdulillah ni hafadhatul Quran, wamehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, nimewasimamia katika maisha yangu kwa gharama kiasi cha uwezo wangu kuhakikisha kwamba wanakijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanakifahamu vizuri, bali wengine wamekihifadhi. Si lazima wahifadhi, lakini natoa mfano kwamba sasa wewe wajisifu katika hili, waweza kujisifu hivyo na ukamshukuru Allah juu ya hilo, kwamba mimi watoto wangu nimewasimamia katika upande wa dini ipasavyo mpaka wamefikia kiwango cha kuijua dini yao. Hawawezi kutatizika na jambo la ashirk kwa namna nilivyowafundisha tauhid. Hawawezi kutatizika na jambo la bid'a kwa namna nilivyowafundisha as-sunna. Hawawezi kuhadalika na ahwa za kidunia namna nilivyotia hofu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zao. Hili unalo? Mbona wajisifu tu kwamba wewe ulilipa hiki na hiki na kile, umewatengenezea dunia yao, umewawekea njia na mfumo mzuri wa maisha. Je, akhira yao? Wakikujilia hawa kwamba wewe farratta alaihim, ulizembea kwa wao, hukusimamia jambo hili, siku ya kiyama utakwenda kujibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ni masulia, wal mas'uliyatu amana, na masulia ni amana, watakiwa uifikishe kwa wenyewe. Sasa ikiwa amana hii hutaitekeleza ipasavyo, fawailul lak thumma wailul lak, wallahu a'lam. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين، فإنهم لا يعجزونك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.